Odi. Wenyewe. Hey, odi. Sasa hizi ndugu yangu.
Salama. Vipi, nikusaidie nini?
Ni bwana na kiu. Naomba unisaidie maji ya kunywa.
Ah, vipi? Mbona kama hivi?
Hapana. Naomba unisaidie tu maji ya kunywa. Kwa maana na kiu sana ndugu yangu.
Hmm? Haya, hapa karibu.
Shukrani sana. Nashukuru sana ndugu yangu.
Wewe. Mtu ana nini?
Wewe mzee Bushiri, unanyemelea nini hapa? Na unataka nini? Kwa hiyo kwa mawazo yako mzee wangu kwamba utanyata na hapo ulipokuwa umejificha sikuoni. Nikajua hunioni, nikajua kilema wa mkuu na macho hauoni vile vile, kumbe umeniona. Sikiliza, nimekuona hapa unafagia shwa shwa, nikawa makini nione hauvuki mpaka, maana ukifagia kwangu huu ni ushirikina, ukileta takataka kwangu huu ni unyankuzi, natakiwa nikutwange. Ni aina fulani ya udikteta unaitwa udikteta wa type ya mwenda zake. Mzee wangu, hem jiheshimu basi hata kidogo. Mbona ni kila unaponiona makelele, kila tunapokutana makelele. Linajifanya linaongea kwa hekima na busara ili Tuanze kufikiria kwamba vilema ni watu ambao nao kidogo wako gifted. Pumbavu, huna kitu, hata ukiongea polepole kwa heshima na busara, huna kitu. Umelaaniwa kutoka tumboni mwa mama yako. Biblia imeandika hivyo, umelaaniwa kutoka kwenye uzao wa tumbo lako. Mzee wangu, jiheshimu basi, kuwa na staha, kuwa na maneno ya hekima kwa majirani wenzio. Kuna kufa mzee, sisi ndio tutakao kuzika. Sikiliza, sitaki kubishana sana, utanichafulia siku yangu asubuhi mapema. Hakikisha unarudia kufagia hapa. Ukizidisha inchi moja tu ya uchafu kuja kwenye kiwanja changu na kukonga tena, sio kukukonga tu na ngoja nimezee mate, ila nina mafuta ndani na tena na usafi tumpafu. Aya mzee, nisamee, nafagia narudisha upande wangu, yaishe. Mzee, mbona kila siku ni vita? Usikute ni mshirikina, ananiwinda usiku, ananikosa, anakuja kwanza kuni attack life. I make sense kabisa.
Koti lako. Oh, koti lako. Kimbia. Alikuwa mwizi ha? Wengine bwana.
Nyie vipi? Mna njaa? Eh? Mbona mmenuna? Shida nini? Mmekuja kwenye maisha mazuri, baadaye mfurahi, muenjoy, kazi kununa nuna. Haya, shida nini? Niambieni shida zenu wasikilize, mnataka nini? Eh?
Lakini mama, huyu baba sasa hivi hata tumpendi. Kwa nini turudishe kule kijijini kwa baba?
Lakini mama, huyu baba sasa hivi hata hatumpendi. Hivi mtoto una akili kweli? Huyu ndo baba yenu na mtampenda. Huyo baba yenu huko kijijini mnampendea nini? Huyo kilema ana nini?
Lakini mama, sisi tunampenda baba yetu hata kama kilema.
Mnakaa hapa mnakula maisha mazuri, mnakula baga, pizza, kila kitu mnachokitaka mnakipata. We mtoto wewe, tena usinichanganye akili yangu. Sijui umenielewa?
Lakini mama, hauniambii chochote. Mimi nataka kwenda kwa baba.
Nitakuvuta haya mashavu yako haya. Nyie, umekaa kwa na dadako mmepanga mje kunitibua kichwa changu eh? Sasa nisikilizeni. Huyu ni baba yenu, mtampenda. Huyo kilema huko kijijini mimi simtambui. Sijui mmenielewa? Wajinga nyie, tokeni hapa msije mkanitibua kichwa changu.
We nani? Hazina mdogo wangu. Yaani mimi unifahamu? Hazina, mimi si dada yako, naitwa Joyce. Tunaishi wote katika kijiji hiki. Nimekukuta mdogo wangu mtaa hapo wa nyuma umedondoka, umelala tu chini. Nikajitahidi kukubeba mdogo wangu, nimeshindwa. Kabidi niwaombe watu vijana wanisaidie kukubeba.
Hapa wapi? Na nimekuja kufanya nini?
Ah, Hazina, hapa nyumbani kwangu mdogo wangu.
Sijaanguka na wala sijapata shida yoyote. Nachotaka kujua hapa ni wapi na wewe ni nani?
Hazina, unasemaje? Hujawahi kupata na tatizo lolote? Na kati nimekukuta mimi umelala huko chini, nimeomba vijana wanisaidie wakubeba wakulete hapo nyumbani. Mpaka nakupa msaada hapo kukumwagia mwagia maji, maana nimekuamsha nimeshindwa. Naona kidogo maji nilivyokumwagia ndio umepata fahamu umezinduka. Leo tena unasema hujawahi kupata tatizo lolote kweli mdogo wangu? Hapana.
Na kwa nini hapa pananiuma? Umenifanya nini?
Naona kichwani bado hauko sawa. Kaa tulia kwanza. Najua kumbukumbu zitarudi, utakaa unisimulie. Umesikia mdogo wangu? Tulia tu kwanza hapo hapo. Ulikodondoka ulifikia kichwani huko. Nice.
Hapana, sijadondoka mimi. Kwa nini unanilazimisha? Sijadondoka.
Umeanguka, acha ubishi. Hazina, mimi si jirani yako, wote tunaishi katika kijiji.
Baby, ile swala uliloniambia tayari nishalifanya. Jana nimeenda kule kwake, nimemlazimisha atoe talaka, aisaini ile talaka. Kwa hiyo alileta ubishibishi pale, lakini ilibidi nimtie adabu kweli kweli. Yaani nilimpiga vibaya mno. Kwa hiyo kwa safari hii sasa hivi ukienda lazima utaisaini ile talaka mpenzi.
Yaani bora umeenda kumfunza adabu. Nikienda sasa hivi hatabishana hata na mimi, atasaini tu na nitaondoka.
Ya, ni kweli na itakuwa vizuri zaidi kwa sababu tutapata nafasi nzuri ya kuenjoy na moja kwa moja nitaenda kukuoa.
Ndio mpenzi, lakini akishasaini hiyo talaka itabidi tufunge ndoa haraka, maana hata mama nishampanga, nishamwambia kila kitu kuhusu yeye.
Right? Basi ni vizuri zaidi kama mama ashapata taarifa. Kwa hiyo hilo haina tatizo. Si unajua tena mimi sina ahadi mbovu.
Ya, naelewa. Lakini mpenzi, watoto jitahidi hata kuonyesha mapenzi, maana anasema tumpende baba mpya, tumpende baba mpya. Unajua watoto wanataka kwa zawadi.
Yeah.
Jaribu kuandalia zawadi, ice cream, vigari gani vya kuchezea huko ili wakupende.
Sawa, tafanya hivyo, lakini unajua wale sio watoto wangu, ni watoto wako wewe na huyu mmeo. Lakini kama hawanipendi, hata mimi sitowapenda. Mimi nataka unizalie watoto wangu.
Unizalie wewe tuzae. Lakini hawa kama nitajaribu kuwa nanunulia vizawadi ili angalau wanipende, lakini kama bado wataendelea kuwa na hali ile ile, haina haja. Hata kama akienda kwa baba yao huko, wale sio na baba yao yule.
Ndio baba.
Ya, wataenda huko huko. Mimi nataka unizalie watoto wazuri. Na ulivyo mzuri na ninavyokupenda aisee. Nafikiri watoto watakaotoka ni malaika tu.
Katika hilo mpenzi usijali. Nitakuzalia.
Nakuamini mama. Alright.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa bro. Salama kabisa.
Salama mdogo wangu.
Blaza, shikamoo. Pole sana kwa shida unazopitia.
Marahaba mdogo wangu. Habari ya nyumbani na utokako pia karibu.
Najua mengi na magumu unayopitia, ila Mungu yupo pamoja naye ndugu yangu.
Ni vijana wachache sana kwenye hichi kijiji ambao wamekuwa na moyo wa kuendelea kunitembelea kakao, kunitia moyo, kunifariji. Hata miogo miogo unaoniletea mdogo wangu na ndizi na matunda vinanigusa, vinanibariki. Mungu akupe maisha marefu mdogo wangu. Mungu akupe maisha yenye baraka na mafanikio tele. Una moyo wa kipekee sana mdogo wangu.
Ila ndugu yangu, nina kazawadi kamoja hapa na nakupatia. Nadhani akakasuti hizi sio pigo zangu kabisa. Nikaona sio kweli nikuletee brother, maana unakanguka moja, ila na imani akakasuti katakuwa kana kutosha.
Ah, Vala, umekumbuka kuniletea zawadi ya nguo leo. Ah, Mungu. Shukrani sana. Shukrani. Sijui niseme nini mdogo wangu, ila katika kile ambacho unatoa naomba Mungu akakuzidishie mara 10, kwa sababu si wote wenye moyo huo.
Shukrani brother kwa maombi yako na asante yako. Yeah.
Okay, kwa hiyo suti kabisa upendelee ndugu wangu. Sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana, sina mengi ya kusema. Kwa hiyo kwa chochote ambacho unaendelea kujitoa, Mungu akakurudishie mara 10 10.
Brother, ngoja kwanza kidogo niende shambani, maana tutapata kidogo chochote kitu, vindizi, vimogo miogo nikuletee kidogo uchemshe hapo upate riziki asubuhi. Tua kidogo niende kuna mihangaiko brother.
Okay, sawa. Wewe nenda kwenye majukumu, kapambane mdogo wangu.
Ila nakuombea kwa Mungu akubariki sana, upone blaza yangu. Nakuombea sana dua blaza yangu upone.
Na mimi najua tu Mungu atakuja kunipa wepesi, mdogo wangu utapona, ni kweli. Tarudi katika hali ya kawaida, angalau niweze kupambana na kuhangaika kama zamani. Aya, kazi njema. Mungu ambariki huyu kijana. Ah.
Lakini kwa nini nitulie hapa nyumbani? Kwa nini nibaki hapa hapa ili hali sifahamu kuhusu wanangu, sifahamu wanaendeleaje, sifahamu wanaishije? Pamoja na kwamba naweza nikala kwa zawadi ndogo ndogo za marafiki, lakini hatima ya wanangu na mke wangu pia sitoweza. Itabidi nisimame niende huko mjini nikamtafute mke wangu, nitafute pia na wanangu, maana kama ninaweza kula, vipi kuhusu kwa wanangu walipo? Je, wanakula? Baba wa kambo, baba wa kambo, ni stori nyingi sana unazohusishwa nazo. Vipi kama wanangu wanateseka, wanapigwa? Hapana, nitainuka niende nikatafuta wanangu. Wanangu, nakuja huko huko, nitakuja kuwatafuta. Simama kama baba, acha kulia. Simama kama baba, tafuta wanao walipo. Oh. Nitakuwa imara, naenda kutafuta wanangu. Mungu wangu, utakuwa imara, unifikishe kule alipo wanangu na mke wangu. Mungu hawezi kuniacha. I will be there.
Dada, nasikia kiu, nataka maji. Ah, nasikia kiu. Tulia na kuchukulia maji. Ee Mungu, naomba msaidie mdogo wangu asiumwe tumbo. Asante dada.
Vumilia mazuri yako mbele, vumilia mazuri yako mbele. Kilema chako sio tatizo, umaskini sio ugonjwa. Kilema chako sio tatizo, umaskini sio ugonjwa. Vumilia mazuri yako mbele, vumilia mazuri yako mbele, vumilia mazuri yako mbele, vumilia mazuri yako mbele. Kilema chako sio tatizo, umaskini sio ugonjwa. Kilema chako sio tatizo, umaskini sio ugonjwa. Vumilia mazuri yako mbele, vumilia mazuri yako mbele, vumilia mazuri yako mbele, vumilia mazuri yako mbele.